Zetu familia moja kutoka kijiji cha Banantega katika eneo bunge la Mlima Elgon, Kaunti ya Bungoma, inaomboleza kifo cha ama vifo vya watoto watatu ambao walifariki usiku wa kuamkia leo baada ya nyumba zao ama nyumba yao kuteketezwa na moto. Mwanahabari wetu Zipora Syokau na taarifa hiyo.
Ni eneo la tukio, mabaki ya nyumba hii iliyokuwa ikiwasheheni watoto watatu wa familia moja. Majirani wanasema moto huo ulizuka saa 3 za usiku wakati watoto hao walikuwa wamelala. Mlango wa nyumba hii ukiwa umefungwa kwa kufuli, majirani wasiweze kuwaokoa.
Wazee wengine walishika panga wakakata mlango. Hiyo mlango ilikuwa imefungwa nje. Harakati hiyo sasa, wakati wamekatakata, wengine wanasima na moto na maji, wengine wanasima na wanakimbia kwa majirani kutoa mpira ya maji kusimia moto.
Watoto wawili waliteketea kiwango cha kutotambulika, huku watatu akiokolewa na kisha kufariki akifanyiwa matibabu hospitalini.
Wamesima hivyo, wakakuta mtoto mmoja jirani Songo alikuwa ameshatoa nje. Huyo ndio alienda kukufia kwa hospitali. Na mmoja yao ilikuwa kwa mlango, kaa alikuwa anang'ang'ania mlango afungue na hakuweza. Moto ilikuwa juu sana. Majirani wakajaribu wakaitoa nje. Tukakaa kidogo kidogo, jirani mwingine akasema, hii watoto sio wawili, ni watatu, mmesahau mtoto mmoja ndani ya nyumba.
Majirani wanashuku kuwa huenda kisa hiki kimesababishwa na ugomvi wa nyumbani kati ya mume na mke ambao wameelezewa kuwa walevi.
Ugomvi iko, lakini mimi nataka kama iko ugomvi mnaniita. Hapo sasa nikaambia yeye, kuna siku uliongea ya hasira mama akiweko.
Hata hivyo, baadhi ya majirani wanaamini huenda ilikuwa ajali, kwani taa ya mafuta maarufu kama koroboi ilipatikana ndani ya nyumba hii.